Akuondoshe kwenye vifungo vya uzinzi, akuondoshe kwenye vifungo vya ulevi, akuondoshe kwenye vifungo vya mawazo ya kafara katika jina la Yesu. Na leo tunakuletea habari ambazo pengine hutakuja kuzisikia leo. Hujui baada ya hapa kitu gani kinafuata, hujui sekunde moja iliyopo mbele.
Ndio. Ndio.
Mwanadamu ni mjanja, sekunde nyuma na kuendelea na miaka nyuma, lakini sekunde moja ya mbele hajui lolote, hajui chochote.
Ndio.
Pengine tunazungumza hapa ndio ni usalama wako, kesho unatoka. Tunabadilisha historia, ni mama fulani, jina ni moja, marehemu.
Ndio.
Leo Yesu yuko hapa.
Ndio.
Leo Yesu anakuita kama Lazaro, toka kwenye uzinzi, toka kwenye uchawi, toka kwenye kuanga, acha kuharibu watoto wa watu, acha kufunga fahamu za watu, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Ndio. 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 Naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Kwa hiyo watu wengi wanapita kwenye mateso. Watu wengi wanapita kwenye shida, hawajui ni wapi wapeleke shida zao waweze kupewa majibu ya shida ambazo wako wanapitia. Nimeona wanaume wengi wakihangaika kwa habari ya eneo la uchumi, wameenda huku na huko wakitafuta msaada. Bible inasema huyu mwanamke akatumia akili zake, akatumia fedha zake mpaka akaishiwa. Kuna watu mmeishiwa mkitafuta waganga wa kienyeji waweze kubadilisha maisha yenu. Kuna watu mmeharibikiwa kabisa na mitaji ikaisha, kwa sababu mlisafiri, unaenda Zambia, unaenda Kongo kwenda kutafuta waganga wa kienyeji wakupe dawa eti uvue samaki sana, lakini maisha yako pale pale yakagoma. Leo ninakuletea habari za Yesu. Yesu anabadilisha maisha yako, anao uwezo, anayo nguvu ya kubadilisha huo uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe. Unachotakiwa ni kumwamini Yesu, ni kumpokea Yesu